Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Naamini ya kwamba umeamka salama. Mungu ni mwema kwa kuweza kutujalia siku nyingine, ikiwa ni Jumamosi ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Tuna kila sababu la kusema sifa utukufu zimrejee Baba akiwa katika kiti chake cha enzi kwa ajili ya upendo wake, na kualika katika awamu ya Manyunyu ya Baraka ambapo mtumishi wa Mungu kutoka ABC Yaamunyu Pastor Lucy Michael atakuwa anatulisha na neno. Naomba uteue dakika zako chache ili tukaweze kusikia yale Mungu alikuwa anataka kunena nasi siku ya leo. Majina yangu naitwa Brian Nzioki.
Mtazamaji wangu waligani asubuhi ya leo, ninaamini ya kwamba mahali ambapo upo uko salama, umeamka ukiwa mzima wa afya. Basi ni mimi tena Pastor Lucy Michael ambapo huwa nakukumbusha kila asubuhi, hata kama umeamka ukiwa katika hali gani, hata kama umeamka ukiwa umepitia jambo gani, kumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana huo uhai tu, kuna mtu alikuwa anatarajia sana, alikuwa amejipangia mambo mengi, lakini hayupo tena katika uso wa dunia. Basi kuna haja ya kushukuru, hata kama unaumwa, hata kama kuna nini ambalo unahisi ya kwamba hilo jambo limekusukuma sana, huo uhai unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yake tu. Kwa hivyo basi ni asubuhi ambayo Bwana ameitenda na ako na kusudi njema juu yetu, na maandiko yake matakatifu anatuambia ya kwamba yeye hutufikiria mazuri kila wakati. Basi jiandae, ni kwa sababu ya neno la Mungu asubuhi ya leo, ambapo ni Jumamosi njema, ambalo najua ya kwamba kuna wale ambao huwa wanaenda katika ibada siku ya leo ya Jumamosi. Basi mimi hapa nawatakia siku njema, ambapo unaendelea na kujiandaa kwa ajili ya kuenda makanisani. Ninaomba tukaweze kuanzisha baraka hapa hapa Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa hata kabla ya kufika kanisani. Basi karibu sana, tuendelee kuwa pamoja. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutaweza kulitoa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari ni wa 13 tufike wa 21. Mstari ni wa 13 tufike wa 21, na tusome pamoja. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Mstari wa 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Mstari wa 18. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 na viwili vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba hili mpenzi mtazamaji tuweze kuomba pamoja kabla ya kusikia neno la Mungu, na tuombe. Mungu uishie milele, Mungu ambaye mafikira yako ni mema juu ya maisha yetu sisi wanadamu na sisi wanao. Ni asubuhi ingine, asubuhi njema ambalo tunalitukuza jina lako, ambapo tunakushukuru ni kwa sababu ya kuweza kutubariki na uhai asubuhi ya leo.
Basi ni wakati mwema ambapo neno lako liko mbele zetu. Ninaomba na ili ukaweze kumtembelea mpenzi mtazamaji mahali alipo kwa sasa, na ili hata neno lako likaweze kuwa ni lile ambalo litaweza hata kuendelea na kuinua mioyo yetu, litaweza kuendelea ni la baraka, kuwa baraka kwetu asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, hata nami ninaomba ukaweze kunitumia kama chombo chako chema, ili nikaweze kuwa baraka kwa yule ambaye ananitazama, anasikiza asubuhi ya leo. Basi tubariki sisi zote. Roho wako Mtakatifu ambaye ulitubariki naye awe mwalimu kwetu sisi binadamu, siku kuenda ile ingine, wakati kuenda ule mwingine. Ninaomba ili akaweze kutembelea kwa njia yako ambayo ni njema sana asubuhi ya leo. Basi tubariki na uwe pamoja nasi mpaka mwisho ili tukaweze kukushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo kile ambacho tutaweza kuongelelea ama kuzungumzia ni kwamba kuna nguvu katika kushukuru. Kuna nguvu katika kushukuru. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yameweza kutuelezea ya kwamba Yesu aliondoka katika chombo na akaenda mahali faragani ambapo makutano walikuwa wanamsikiliza, ama watu walikuwa ni wengi ambao walikuwa wanamsikiliza, na akaendelea na kazi ya kuwafundisha mpaka masaa yakaenda sana na usiku ukawa unaingia. Basi ikafikia wakati mpaka hata wanafunzi wake wakaweza kuwa wanajiuliza maswali, itakuwa namna gani? Watu ni hawa ni wengi, jua ni hili linaendelea na kutua na makutano ni haya. Au watu ni lazima kwa sasa wawe wanahisi njaa, tutawafanyia nini? Wakamwendea Yesu. Kuna mstari hapa nataka nikusomee tena mpenzi mtazamaji, mstari huo wa 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Wanafunzi wakawa hata wao wakiangalia wanaona huu mkutano ni mkubwa sana, itakuwa namna gani? Kile ambacho tulikuwa nacho mikate tu mitano na samaki wawili, itakuwa namna gani? Wakaambia Yesu, si uwaage hawa watu, kila mtu aende kwake akaweze kujitafutia chakula, maana hapa ni nyika tupu, hakuna kitu ambacho tutaweza ama tunaweza kupata hapa kama chakula. Yesu akawaambia, hakuna haja yao kwenda, nyinyi wapeeni chakula. Yaani huwa nina imagine mpenzi mtazamaji, inafikia wakati mpaka hata na wanafunzi wenyewe ni kama wanakuwa wachoyo. Wanaangalia wanaona hapana, ile mikate yetu mitano tu na samaki wawili haiwezi kafikia mahali. Na hata kama binadamu na macho ya binadamu unaweza kuangalia ukaona ya kwamba ni kweli kabisa haingetosha. Lakini walisahau kuwa wako na yule ambaye ni mwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, nilikuwa ninataka ya kwamba nikuambie na nikukumbushe kuna nguvu katika kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kushukuru. Hii mikate hata kama ilikuwa ni michache, au samaki hata kama walikuwa wanaangaliwa wanaona tu samaki tu wawili, bali kwa Yesu Kristo ilikuwa ni chakula mingi sana. Yesu alipochukua ile mikate, ile samaki, Akaweza kuyainua na kuangalia hata juu na kuanza na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, kuna haja asubuhi ya leo ukaweze kujua ya kwamba kile kidogo ambacho uko nacho, kile cha katikati, kipimo ya katikati ambayo uko nayo, kile unaona ni kingi sana kwako, kuna haja ya kushukuru kila wakati. Hata kama unafikia mahali unaona ni kweli kabisa, hata tukiangalia katika nchi yetu, tunaangalia tunaona ni kweli kabisa mambo mahali yamefikia imekuwa ni mangumu. Mahali ambapo yamefikia, unaenda hivi unaangalia unaona kweli mahali kama ni chakula mahali kumefika kumekuwa ni kungumu, ni kweli kabisa. Yaani mpaka tunafikia mahali unaona kila kitu, mpaka online watu wanafikia mahali tunaanza kuongea juu ya mambo ama gharama ya maisha iweze kutafutiwa jinsi ya kuweza kushukishwa tu mahali ifikie mahali tunaweza kuiafford, maana yameenda juu. Ni kama walikuwa wanafikia tu hapo wanaangalia, kile ambacho tuko nacho ni kidogo sana, lakini makutano ni mengi ama watu ni wengi sana, na mahali ambapo tupo hatuwezi tukapata chakula kama kile. Tukifikia hapo, nilikuwa nakwambia hata kama umepata tu kamkate ka kukula hiyo siku, unaweza kuwa mahali ambapo umeamka, mpenzi mtazamaji, unajiuliza, hii leo asubuhi ya leo watoto ni hawa sasa hawako shuleni, niko na wao hapa kwa nyumba. Hii kinywaji ambayo tuko nayo, ile kinywaji ambacho tuko nacho, ile kamaziwa ambako kako kwa sasa, hii chai hata tukipika ni kama tu ni kamaji hivi. Shukuru kwa sababu ya hiyo. Usianze kulalamika na kunungunika. Usianze kulalamika na kusema ya kwamba mbona mimi Mungu nipitie haya. Shukuru kwa sababu hata uko na au unawatafutia chakula. Je, ungekuwa unafurahia kama hawako? Ungekuwa unafurahia kama unaamka tu na unajipata tu ni wewe tu? Yaani hakuna ile maisha tu yako shwari kabisa, maana ni wewe unajitafutia tu. Hiyo ndio ingekuwa furaha yako. Shukuru kwanza kwa hicho kidogo ambacho uko nacho, maana nimekwambia kwamba asubuhi ya leo kuna nguvu katika kushukuru. Acha kunungunika kila wakati. Acha kuongea mabaya kila wakati. Yaani unafikia mahali unaongea mambo yani ni kama unafika hata mahali ni kama unaanza kumshutumu ama hata Mwenyezi Mungu. Yaani unajiuliza ni kwa nini niwe uhai? Na mpaka maana ya gharama mahali inaweza kufikia hata sasa na inafikia. Watu wengine wanaanza kujiuliza maswali na kuanza kujisemea ni kama hata singekuwa uhai, ni kwa nini niwe uhai, ni kwa nini nione watoto wangu wanateseka, ni kwa nini nione hili. Shukuru mwanzo, maana uko na wao na unawaona. Shukuru mwanzo uliweza kuona hata kama ni unga, hata kama ilikuwa inatoshana kiasi gani, usiku mlikula kakitu kakaingia katika tumbo, mliona kakitu, na unaweza hata kuamka hapo ulipo ukaenda ukachota maji ukakunywa. Kuna mtu mahali anatafuta mpaka maji ya kukunywa anakosa, na wewe uko nayo. Shukuru. Shukuru huyo Mwenyezi Mungu. Kile ambacho uko nacho kidogo, mshukuru kwanza kwa sababu ya hilo. Na baraka ni baraka itaweza kutoka mahala pale. Na Mungu ataweza kuendelea kukumbuka naone, oh, kumbe huyu ako na moyo, ako na roho wa kushukuru. Kila wakati kumbuka kushukuru, maana kuna nguvu katika kushukuru, kuna kuongezewa katika kushukuru. Yesu alipoangalia juu, akaweza kuinua ile mikate, akaweza kuinua zile samaki hizo mbili tu, samaki tu wawili akaweza kuwainua. Hiyo mikate iliweza kuongezeka, ikaweza kuwa ni nyingi, samaki zikaweza kuwa ni nyingi, makutano yakaweza kukula. Na Biblia imeweza kutuambia ya kwamba wote hao watu wanaume walikuwa 5,000 bila hesabu ya wanawake na hesabu ya watoto. Unaona watu walikuwa wengi sana.
Na walikula mpaka ikafikia wakati wakaweza hata kuwa wanakusanya zile ambazo wameweza kumbakisha. Yaani kukakuwa na bakshishi. Nao wanafunzi walikuwa wanaona mikate tu mitano na samaki wawili. Bali Yesu aliposhukuru, alianza tu na kushukuru. Baraka zikaweza kuonekana. Mikate ikaweza kuongezeka. Samaki wakaweza kuongezeka. Shukuru kwa sababu ya kile ambacho uko nacho. Acha kunungunika, acha kuongea mabaya, acha kuongelesha yule mwingine mabaya juu ya kile kidogo ambacho uko nacho. Kuna watu ambao hata ukiweza hata uamkua hata kama ni asubuhi, mtu anaweza kukujibu vibaya sana. Mtu anaweza hata kukataa kukuongelesha. Ni kwa sababu gani? Mungu amekuweka akiwa na kusudi njema, na hilo ni jambo ambalo hupenda kukukumbusha sana mpenzi mtazamaji. Ako na kusudi njema juu yako. Ako na mafikira mazuri juu yako. Anafikiria kukuinua, anafikiria kukubariki. Basi si ushukuru kwa hicho ambacho uko nacho. Mtoto ambayo unanitazama mahali ambapo umetoka, shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile familia ambayo ulijipata ulizaliwa. Lakini sio kufikia mahali unaanza kujiuliza, ni kwa sababu gani niliweza kuzaliwa kwa hii familia? Mungu alikuwa na sababu yake, na sababu yake sio mbaya. Na kesho yako ni kubwa kuliko jana yako na kuliko leo yako. Ni kubwa sana na itakuwa ni ya baraka. Mtoto acha, ninajua kuna mahali huwa anafika sana sana mayouth. Mwanarika, kuna ile miaka unafikia tu mahali hani ni kama unajiuliza, mbona nikazaliwa na mbona mzazi wangu akawa hivi na vile? Mbona singeweza kujipata kwa ile familia? Hata hiyo unaiona ni kama kuna baraka sana, hapo kuna changamoto zake. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa ile familia ambayo umetoka. Wakati huu ambapo tuko katika nyumba, tuko na wazazi wetu, jaribu kukaa vizuri. Jaribu na ile tabia yako iwe ni njema mbele za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa ni wewe baraka zitapitia kwako ziweze kufikia wazazi wako. Unaweza kuwa ni wewe ambaye Mungu ataweza kutumia hata kuinua na kupindua ile jina ama lile jina ambalo familia yako imekuwa inaitwa kila wakati. Uwe ni yule ambaye unaweza kupindua ile hali ilikuwa inaonekana kwenu. Baraka za Mwenyezi Mungu zinaweza kuwa zinangojea kupitia kwako, na wewe unaanza kujilaumu, wewe unaanza kulaumu hata wazazi wako, unajiuliza mbona ulizaliwa hapa? Hapo kuna baraka. Shukuru kwa sababu ya mahali ambapo ulijipata ulizaliwa. Hapo Mungu ako na sababu njema juu yako, ako na kusudi njema juu yako, ako na baraka ambazo ni zenu nyinyi wote katika hiyo familia. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kile ambacho uko nacho, kile ambacho mko nacho. Shukuru hata ni kwa sababu ya wazazi. Wazazi mshukuru ni kwa sababu ya watoto, wakiwa wengi, wakiwa wachache, ni wenu na mshukuru. Kama mmeona tu kitu kakuwapea, shukuruni Mwenyezi Mungu. Na mshukuru kwa sababu hata uhai ameweza kuwabariki nao, hata mwili ambao uko na nguvu ameweza kukubariki nao. Mshukuru. Kuna nguvu katika kushukuru. Kutokana na ile shukurani ambayo umekuwa nayo mbele za Mwenyezi Mungu, hapo hapo ndipo baraka zitaweza kuonekana. Hapo hapo ndipo baraka zitaweza kuonekana zikiwa nyingi, na mtaweza hata na kuongezewa. Uweze kuwa unafikia mahali unaona chakula ni hakuna, chakula ni imekuwa ni kidogo sana, mnagawana ikiwa katika sufuria, ni kama niyo imeisha, kesho ni kubwa kuliko leo yako, kuliko jana yako. Mpenzi mtazamaji, barikiwa na ukumbuke kushukuru kwa sababu ya kila kitu ambacho uko nacho, kwa sababu ya kile ambacho unapatana nacho, kwa sababu ya ile kazi ambayo uko nayo. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kile ambacho unanungunika juu yake, kuna mwingine ambaye anakililia pale nje. Mungu atubariki na abariki neno lake. Uwe na siku njema na tuombe. Mungu uishiye milele, Mungu ambaye ni baba yetu, tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo limeweza kutujia asubuhi ya leo. Neno lako limeweza kutufundisha Juu ya kushukuru katika kila jambo. Mungu, ninaomba na ili Roho wako Mtakatifu ambaye si mwepesi sisi kama sisi binadamu akaweze kumtembelea mtazamaji wangu, na ili akaweze kukumbuka kila wakati kuna haja ya kushukuru hata kama anapitia lipi, maana uko na kusudi njema juu yake, maana unamfikiria mazuri juu yake, maana uko na baraka zake. Maana tunaposhukuru hata na wewe utaendelea na kutuongezea. Yesu aliposhukuru kwanza, tunaona mikate iliweza kuongezeka, tunaona samaki waliweza kuongezeka, makutano waliweza kukula mpaka wakashiba, mpaka wakaweza kuokota zile ambazo ziliweza kubaki. Basi tukumbushe hata kufanya kazi yako na kile ambacho tuko nacho, kikiwa kidogo, kikiwa kingi, maana ni wewe umetupea, na maana utaendelea na kutuongezea na pia kutubariki. Mtazamaji wangu anapotoka katika nyumba yake, anapoelekea kazini ambapo huwa anafanya kazi, anapoelekea mahali ambapo alikuwa amepanga kwenda, wale ambao watakuwa anaelekea makanisani asubuhi ya leo, naomba kwao ukaweze kuwatangulia, ukaweze kuwabariki, neema zako zikaweze kuwafikia na ukaweze kuwaonea mema juu yao. Pia nasi ukaweze kutubariki na ukaweze kuwa pamoja nasi. Tubariki na Mungu ishie milele, waendelee na kutujibu kile ambacho tumeweza kuomba kwa sana mbele zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa mpenzi mtazamaji. Hadi hapo kesho, Mungu awe pamoja nasi. Bye bye.
Naamini ya kwamba neno lenyewe limekuwa la baraka kwa kila mmoja. Ni wajibu wetu sisi kama Wakristo kuhakikisha kuwa tunajenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Wale wanaosimamia imani yao basi katika Mungu, naye Mungu anasimama pamoja nao na anawatia nguvu, na zaidi ya yote anakuwa mwongozo wao katika kila jambo. Na kutakia wewe siku njema, siku ya baraka, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu nakulinde na uwe na siku njema, na zaidi ya yote uwepo wake Mwenyezi Mungu uwe pamoja na wewe. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.